Wa mimma yusaiduka ala najahi, na miongoni mwa mambo ambayo yatakusaidia ufikie lengo la kufaulu, ahsini dhanna bi rabbika, weka dhana nzuri kwa Mola wako mlezi. Sisi mara nyingi tunashindwa kuweka dhana iliyokuwa bora na ya kheri amama Allah. Mwanadamu anapofeli kwenye jambo lake au katika hasara ambayo kwamba aliyoipata, anatakiwa amdhanie Allah kheri. Kwa sababu gani? Huenda lile jambo ambalo unalikimbilia unalifanya, ndani yake kuna shari. Allah akaamua hii shari isikupate, akakufelisha kwenye lile jambo, ikawa lile jambo umelikosa. Sasa usikae ukaanza kuumia, ya Allah, mimi nimepambana, ya Allah, mimi nimefanya bidii, ya Allah, mimi nimejituma, leo ninakuja kuporomoka naanguka kwa kiasi hiki. Hapana, mdhanie Allah kheri. Huenda katika hilo jambo la kuanguka kwako ndani yake kuna kheri, lakini pia huenda Allah kuna shari fulani ambayo aliamua kuiondoa kabla ya kufikia lengo lako. Kwa hiyo usikae ukaumia katika hilo jambo. Qala jalla wa ala fi lhadithi alqudusi, msikilize Allah anasema kwenye hadithi alqudusi, ana inda dhanni abdi bi, mimi Allah nipo katika dhana ya mja wangu pindi anaponidhania mimi kheri, pindi anaponidhania mimi jambo ambalo ni zuri. In dhanna khairan falahu, mwanadamu huyo akinidhania mimi kheri, basi ataipata hiyo kheri. Wa in dhanna sharran falahu, lakini akinidhania mimi shari ataipata hiyo shari. Sasa leo tujiulize mimi na wewe, ni mangapi ambayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tuna matarajio nayo, lakini yale mambo ambayo tunayoyatarajia huwa yanafeli, hayawi. Lakini baada ya kuwa lile jambo haliwi, unakwenda kuweka dhana ambayo ni mbovu. Tena wengine wanaweka dhana kinyume na Allah jalla fi'ala. Mtu anakwambia hapa si bure, kuna mkono wa mtu. Haiwezekani. Fulani amefanya, ametoboa, mtoto wa juzi azaliwa namuona. Fulani amefanya, mbona amesimama? Mimi mara ngapi nafanya, nakosea wapi? Si bure, hapa pana mkono wa mtu hapa. Tayari umeingia kwenye shirki, tayari umeingia kwenye balaa la kumshirikisha Allah jalla fi ula. Unatakiwa usimame imara baada ya kuwa umeanguka, umefeli. Hebu mdhanie Allah kheri. Ukimdhania kheri kwako itakuwa kheri, lakini ukimdhania shari kwako itakuwa shari. Hadithi hii ameipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 7405, Muslim kaipokea kwa nambari 2675. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4315. Walan takuna muhsinan dhannaka bi rabbika illa idha ijtahadta, na hauwezi kuwa na dhana nzuri kwa Mola wako mlezi isipokuwa lazima ujitahidi. Wabadhalta asbaba najahi, na utafute zile njia ambazo za kheri zitakupelekea wewe katika kufaulu. Waqumta bima yujibu laka, na usimame na yale ambayo unatakiwa uwajibike nayo katika jambo lako. Hii ndiyo dhana nzuri kwa Mola wako mlezi. Una jambo ambalo unalotaka lifanyike, una jambo ambalo unalolitaka liwe kwako kwenye maisha yako. Usikae ukasema ya kwamba wacha nimdhanie Allah kheri, hilo jambo ataniletea. Wewe unakaa ndani ya nyumba mfano na vyeti vyako, Wewe unakaa ndani ya nyumba na elimu yako uliyokuwa nayo, unasema mimi namdhania Allah kheri. Bwana Allah akitaka niandikwe kazi, antaandikwa shekhe, lakini kama Allah hataki niandikwe kazi, siwezi kuandikwa. Unakaa unabweteka ndani ya nyumba. Hiyo siyo dhana bora na ya kheri mbele ya Allah jalla fi ula. Dhana bora ni ile ambayo kwamba wewe mwenyewe unajitahidi, unatoka, unahangaika, unafanya, unajituma, kisha mwachie Allah. Lazima Allah jalla fi ula atatia rehma zake na taufiki yake, utafanikiwa kwenye maisha yako. Usikae ukasema Allah ataleta kheri yake. Wa amma ihsanu dhanni billahi biduni amal, ama unapoweka dhana nzuri kwa Mola wako lakini ufanyi kazi. Yani wewe umekaa ndani ya nyumba ufanyi kazi, wamdhania Allah kheri ya kwamba atakupa kazi. Fahadha min babi tamanni faqat, hii ni katika mlango wa kutamani peke yake. Unatamani mafanikio, lakini mbona hautafuti njia za mafanikio? Lazima utoke utafute njia za mafanikio, sio kukaa ndani useme ya kwamba Allah ataleta mafanikio. Hakuna kitu kama hicho. Waman atba'a nafsahu hawaha, na yule ambaye kazi yake yeye atakuwa anafuata matamanio tu ya nafsi yake, nafsi yake inavyompeleka ndivyo anavyokwenda. Watamanna ala Allahi al-amani, na akatamani kwa Allah kupata amani juu ya jambo hilo, fahuwa ajizun, mtu huyo ameshindwa, yani amefeli huyo mtu. Na hawa watu ndio tupo nao wengi katika mitaa yetu, na hawa watu tupo nao wengi katika majumba yetu. Hawa watu ni marafiki zetu, ni ndugu zetu. Watu wanakaa wanamdhania eti Allah kheri, awape kazi nzuri, awape maisha mazuri katika hii dunia, lakini wao hawatafuti sababu ya kuyapata yale maisha mazuri, ya kuyapata yale maisha yaliyokuwa bora. Nakupeni mfano mmoja. Yule ndege ambaye tunayemuona mdogo yule ndege yule, mbona hakai kwenye kiota? Kiota ni ile nyumba ya ndege. Mbona hakai kwenye kile kiota chake? Hana dhambi, hana tatizo, akasema Allah ataniletea mimi riziki. Asubiri riziki imjie ndani ya kile kijiota chake. Lakini yule ndege anajua mimi siwezi kupata, lazima nitafute sababu ya kuweza kufanya nini? Kupata. Ndiyo pale anatoka, anakwenda hangaika, anatafuta wadudu, anatafuta chakula, anawaletea watoto wake jioni, wanakula hali ya kuwa na yeye ameshiba. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Lau nyinyi Waislamu, lau nyinyi waumini mnamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, hakika ingewapa riziki kama mfano anavyompa riziki yule ndege. Anatoka asubuhi akiwa ana njaa, lakini akirudi jioni ameshiba na amebeba chakula cha wanawe. Sasa ikiwa ndege mdogo anatufundisha maana ya kutawakali amama Allah, kutafuta sababu ya kisheria katika kupata riziki, mimi na wewe tunakwama wapi? Mimi na wewe tunashindwa wapi? Mtu anakuambia bwana, kila siku kibarua bwana, waenda shekhe kazi nkunyoosha kitambulisho bwana, uonekane fabiha wa ni'ma, wachukuliwa ufanye kazi. Haukuonekana, waambiwa leo baba umekosa, rudi kesho. Tayari mtu amefanyiwa mara mbili hilo jambo, kesho kutwa humuoni, anakaa nyumbani shekhe. Ukimuuliza vipi, anakuambia wallahi shekhe, mtihani, kazi ni ngumu bwana. Vipi? Wallahi watu wanachukua kwa kujuana shekhe. Kwa kujuana wapi shekhe? Leo umekosa, toka kesho huenda Allah akafanya nini?
Ukapata. Kwa hiyo wacha kubweteka ikawa unadai umeweka dhana njema mbele ya Allah. Allah akitaka atakupa maisha bora, asipotaka atakupa maisha ya ufukara. Hiyo ni dhana mbovu amama Allahi jalla waala.